Akasema niruhusu niandae karamu, alafu hiyo sherehe ili nije nikwambie haja yangu, asialikwe mtu mwingine yeyote, aalikwe mtu mmoja, Hamani. Hamani anatengezewa kitanzi bila kujua. Sherehe ikatengenezwa, Hamani akaalikwa, wakala sherehe. Mfalme akamuuliza Esta, chakula chako nimekula, sherehe yako na karamu yako nimeshiriki, haya niambie shida yako. Esta bado hakuridhika, akasema kama unataka niruhusu tena kesho niandae karamu nyingine. Halo, unaona hayo mapigo ya kina mama?
Halo.
Ningekuwa kwenye semina ya ndoa hapa na wanawake, mngekula vyuma hapa. Wengine atasema huyu kijana hajaoa alafu anatuambia mimi ni mwalimu, Mungu ananipa hazina huku ndani ya kusaidia wanandoa hata kama sijaingia huko. Haleluya. Akamwambia kesho niandae. Hamani alipokula kwenye ile sherehe, akaondoka nyumbani, akaita marafiki, akaita mke wake, akasema jamani, mnaona mimi nina heshima kubwa, mimi ni mtu mkubwa, nina cheo, nina kila kitu, na leo malkia kaandaa karamu, nchi nzima hakuna aliyealikwa ikulu kwenda kula, ni mimi peke yangu. Lakini hivi wote nitavifurahiaje kama kuna mtu mmoja pale getini hawezi hata kuniheshimu, anaitwa Mordekai. Ndipo marafiki zake wakamwambia, huyo mtu mmoja akusumbue, pamoja na waraka ulioandikwa kuuawa, huyu jamaa ummalize vizuri, tengeneza kitanzi, mti upandishe, tengeneza kitanzi uje umnyonge huyu jamaa. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Usiku ule ule Hamani kaandaa kitanzi na mti katundika, kaweka kitanzi tayari kwa ajili ya kumnyonga Mordekai. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Wakati usiku Hamani anaandaa kitanzi, Biblia inasema mfalme kitandani mwake usingizi ukaondoka, akaanza kumtafakari Mordekai. Huku mtu mmoja anapanga mabaya kwa ajili ya Mordekai, lakini huku mbingu na Mungu anapanga yaliyo mema kwa ajili ya Mordekai. Inawezekana hapa ninaongea na Mordekai, yuko mahali hapa.
Amina.
Usijali mabaya wanayopanga maadui.
Amina.
Mordekai kuna mahali alitoa taarifa za intelijensia. Watu fulani walikuwa wanataka kumpindua mfalme. Mordekai alipojua akapenyeza taarifa kwa mfalme kwamba kuna watu wanataka kupindua. Walipopeleleza wakakuta kweli walikuwa wanaandaa mapinduzi, wale watu wakauawa. Ule usiku mfalme akawa anasema, anamwaza Mordekai, anasema hivi, Mordekai alinusuru mfalme wangu, nilimpa zawadi gani? Akakosa usingizi usiku mzima, anawatafuta zawadi ya kumpa Mordekai. Wakati Hamani anatafuta kumnyonga, yeye mfalme anawaza namna kumpandisha juu Mordekai. Mimi nataka nikwambie, usijali wachawi wanawaza nini, waganga wanawaza nini, yuko baba yako wa mbinguni anakuwazia mema, anakupangia mema.
Amina.
Asubuhi kumekucha, Hamani akaja na kesi ya uongo ya kumshtaki Mordekai ili apewe kibali cha kumnyonga vizuri, wakati na Wayahudi nao waweze kuuawa. Ile anafika tu, hakujua kumbe mfalme alishaanza kuingia ofisini. Na taarifa ya kwanza aliyoanza nayo mfalme, akawauliza watendakazi wote ofisi, akasema hivi, Mordekai alifanya 1 2 3, tulimpa zawadi gani? Wakasema hakuna chochote alichofanyiwa. Mfalme akalishika hilo akaingia nacho ofisini. Hamani anafika, anataka aweke mezani kesi ya kumshitaki Mordekai ile wawe. Hakupata hiyo nafasi. Cha kwanza mfalme alipomwona Hamani akasema njoo njoo njoo, akamwita akamwambia, hebu ninong'oneze, wewe ndio waziri mkuu, ndio mkuu mwenzangu kwenye nchi. Hebu niambie, mtu ambaye mimi ninampenda sana kama mfalme, huyo mtu ungetaka nimfanyie fadhili gani? Wema gani nimtendee? Hamani akawaza akasema, kuna mtu mwingine anayependwa hapa kama sio mimi tu peke yangu. Akasema jana umeandaa karamu, wewe nikaalikwa mimi peke yangu, hapa hakuna anayependwa, hii promotion inanihusu mimi. Akaamua kutaja mambo makubwa mazito ambayo afanyiwe huyo mtu. Hakujua kwamba hayamuhusu yeye, yanamuhusu adui yake ambaye amekuja na kesi ya kutaka kumnyonga. Alo, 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 alo.
Halo. Halo.
Akataja akasema avalishwe vivazi, viatu vya kifalme, kanzu ya kifalme, pete ya kifalme, mavazi ya kifalme, atandikiwe farasi wa kifahari anayetembelea mfalme, alafu atembezwe kwenye mikoa yote, atangazwe kwamba huyu ni mtu mkuu anayeheshimiwa sana. Alipomaliza akijua atatendewa yeye, mfalme kasimama akamwambia, nenda kamfanyie Mordekai hayo hayo uliyoyatamka, lisipungue hata neno. Haleluya.
Haleluya, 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 haleluya. Na akajitenga mwenyewe Hamani akasema tena atakayemzungusha kwenye mkoa asiwe mtu mdogo, ni kiongozi mkubwa, apewe kipaza sauti, spika, amtangaze huyo mtu. Akaambiwa kamvisha hayo mavazi, kamtandikia huyo farasi, alafu kampandishe kwenye farasi huyo Mordekai, alafu kamata maiki wewe Hamani, zunguka mikoa yote, mtangaze Mordekai. Sijui kama kuna watu wameelewa hicho.
Amina.
Ila nikwambie, maadui zako waliosubiri kuanguka kwako, wao ndio watakuwa lifti yako, wao ndio watakao kupandisha, wao ndio watakuwa watumishi wako, wao ndio watakuwa watumwa wako, watakutumikia, watakusaidia, watakupigania. Hao hao waliokuchukia, waliokusagia meno, watakuwa vibarua wako, watakuwa watumwa wako, watakuwa watumishi wako, watasimama wakifagia njia upite.
Amina. Amina.
Ndicho ambacho kilitokea kwa Daudi. Mchana kweupe, Biblia inasema akapakwa mafuta katikati ya ndugu zake. Na mstari wa 13 unamalizia unasema tangu hapo, hebu umalizie, kuna kitu pale anasema Roho wa Mungu alimwandama kwa nguvu.
Na roho ya Bwana ikamjilia Daudi kwa nguvu tangu siku ile.
Tangu siku alipopakwa tu mafuta, Roho wa Mungu akamwandama. Na mimi nataka nikwambie, mafuta ni ishara ya Roho Mtakatifu. Agano la Kale lilikuwa linaashiria kwamba Agano Jipya ile ambalo ni bora, na dada yetu ametusomea hata Petro kule ametuonesha mambo makubwa ya Agano Jipya ni Roho Mtakatifu, haya mafuta. Na mimi nataka nikwambie, huu upako tunaozungumzia, neno upako umetokana na haya mafuta, kwamba mtu aliyepakwa mafuta, haya mafuta kibibilia, mafuta ni jina la Roho Mtakatifu. Mafuta yale yale aliyopakwa Daudi katikati ya ndugu zake. Nataka nikwambie jioni ya leo, baada ya dakika chache, ni yale yale mafuta yatakuja juu yako na Roho Bwana atakuandama, atakujilia kwa nguvu, kwa uweza. Amen.
Amina.
Tungekuwa na muda tungesoma habari za Sauli naye alipopakwa mafuta. Pia sema Roho wa Mungu akamwandama, akambadilisha akawa mtu mwingine, kutoka kuwa mdogo, kutoka kuwa mtu mnyonge, kutoka kuwa mtu dhaifu, akabadilishwa akaenda kuwa mtu mkuu. Na Roho Bwana leo atashuka hapa, atawabadilisha walio dhaifu na wanyonge, watainuliwa juu, wataenda kuwa watu wakubwa. Sema tena upako.
Upako, nguvu, uweza.
Sema tena nguvu. Sema tena uweza. Nguvu za Roho Mtakatifu ni kitu muhimu sana kuliko unavyofikiri. Kama kuna kitu unakihitaji kwenye maisha yako, tumeshafundisha vitu vingi sana mpaka leo tunamalizia, lakini wacha nikusisitize kwa msisitizo mkubwa, hakuna kitu kikubwa unachokihitaji kumzidi Roho Mtakatifu. Unahitaji Roho Mtakatifu. Amen. Si tunaimbaga ule wimbo wa siku hizi, Uje Roho.
Amina.
Bila nguvu zake mwanadamu huna kitu, wewe ni kama sifuri. Leo ujanja, mama yangu Mkatoliki, usiwe Mkatoliki, baba yangu kijana, leo tutaenda kutafuta nguvu na upako na uwezo wa Roho Mtakatifu utakuja.
Amen.
Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8. Yesu maneno yake ya mwisho kabisa wakati anaongea na mitume anaeleza habari za nguvu za Roho Mtakatifu.
Lakini mtapokea nguvu
Yesu anaambia mitume, lakini mtapokea nguvu.
akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu huwa siku zote anaambatana na kitu kinachoitwa nguvu, au neno lingine tumesema upako, au neno tumesema power, anointing. Katoliki usijisifu kusema nina Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu akija kwako hajagi tu na vitu, hajagi tu yeye kama yeye. Kuna vitu anavyokuja navyo. Dadangu ameeleza vitu vingi, ameeleza matunda, ameeleza karama, ameeleza vipaji. Roho Mtakatifu anakuja na package. Hello. Kuna watu ukiambia wewe una Roho Mtakatifu anaweza kugombana na wewe. Usigombane na sisi, tuoneshe nguvu vile ambavyo amekuja navyo. Akija haji kimya kimya, anakuja na vitu. Na mojawapo Biblia inasema, Yesu anaambia mitume, mtapokea nguvu akisha kuajilia Roho Mtakatifu. Hiyo nguvu itakusaidia ufanikiwe kwenye biashara, ufanikiwe kwenye ndoa, ufanikiwe watoto wako shuleni. Kuna nguvu inayoitwa nguvu ya Roho Mtakatifu.
Amen.
Hello.
Kimbia pia Luka 24:49. Luka 24 inaeleza habari hizo hizo. Ni maneno hayo ya mwishoni ambayo Yesu alizungumza na watu wake. Luka 24:49.
Na tazama, nawaletea juu yenu ahadi ya Baba yangu,
Na tazama, nawaletea juu yenu ahadi ya Baba yangu,
lakini kaeni humu mjini
lakini kaeni humu mjini
hata mvikwe uwezo utokao juu.
hata mvikwe uwezo utokao juu. Huu upako ninaozungumza wa Roho Mtakatifu ndio neno alilosema Yesu hapa. Kuna kitu kinaitwa uwezo kutoka juu. Hebu sema uwezo kutoka juu. Sema uwezo kutoka juu.
Uwezo kutoka juu. Uwezo kutoka juu.
Yaani membari isingenifunga hapa, natamani ningekuja huko chini huko. Haleluya, haleluya. Piga tena kelele, sema uwezo kutoka juu.
Uwezo kutoka juu.
Sema tena uwezo kutoka juu.
Uwezo kutoka juu.
Kuna watu hawajasikia vizuri huu mstari. Hebu soma tena, rudia tena.
Na tazama,
Yesu anasema natazama,
nawaletea juu yenu ahadi ya Baba yangu,
nawaletea juu yenu ahadi ya Baba yangu. Dada yangu amesomea hapa Yoeli 2:28. Mungu aliahidi kwamba ataleta Roho wake kwa kila mwenye mwili. Sasa agano jipya Yesu anakamilisha ile agano, anasema ninakamilisha ahadi, nawaletea ahadi ya Baba yenu kwamba majira yamekaribia, majira yametimia.
lakini kaeni humu mjini.
Tikisa yako muulize, ushawahi kuahidiwa wewe kitu kizuri? Mwambie hiyo ahadi ilipotimia ulijisikiaje? Kuna watu mtu akikuahidi kitu kizuri, dada zangu wazuri mlioko hapa, hebu akija kijana uliyempenda akakuahidi kukuoa, akakuvisha pete ya uchumba, ahadi. Unapotembea naonaga hata kwenye mitandao Facebook, Instagram, mabinti wakisha engagewa, wakishavisha ile pete, anapiga picha, anaweka kakadole, anaringishia kwamba nimepewa ahadi. Wengine hata akitembea wanaonesha kale kapete ka ahadi. Halo, ziko ahadi nyingi. Hebu fikiria, amekuahidi mtu mkubwa kukuletea zawadi, na mtu wa thamani, pengine ni tajiri, ameahidi kukununulia gari, ameahidi kukujengea nyumba nzuri ya kisasa. Saa inafika, anakuja, anafungua, anasema ahadi yangu nimeitimiza, twende ukaone gari yako, twende ukaone nyumba yako. Ili utajisikiaje? Biblia inasema, Yesu anasema nawaletea ahadi ya Baba yenu wa mbinguni. Kuna ahadi aliahidi Mungu wako, Baba yako wa mbinguni, leo anaenda kuitimiza, leo anaenda kuiachilia kwenye maisha yako.
Amina.
Anasema lakini sheria, kaeni mjini. Kumbe sio tu ahadi, ina condition hiyo ahadi, vigezo na masharti.
Kuzingatiwa.
Muulize jirani, wewe uko mjini au uko kijijini?
Uko mjini au kijijini?
Maana kumbe ahadi hii inawahusu watu walio mjini. Halo. Na zamani zile Israeli mjini ni Yerusalemu. Akamwambia ahadi itatimia mjini, kaeni mjini mpaka itimie. Mkiondoka mjini haitatimia. Leo mjini ya leo tunazungumza habari Yerusalemu ilikuwa ni mji mtakatifu. Maanake lugha ya leo tunasema ubaki mjini, maanake ubaki kwenye utakatifu. Dadangu amezungumza hapa, ukitenda dhambi ahadi haikuhusu, na ukishatenda dhambi, hata kama unajiona mji huko mjini, tayari kiroho wewe uko kijijini bila kujijua. Halo. Ambia jirani yako, baki mjini bwana, usitende dhambi. Dhambi zitatupeleka vijijini, na sisi hatutaki kuishi vijijini, tunataka tuishi mjini, tunataka tubaki kwenye utakatifu.
Amina.
Usibaki mjini, endelea pale.
Hata mvikwe uwezo utokao juu.
Hata mvikwe uwezo utokao juu. Mimi nataka nikwambie, Mungu ametuahidi nguvu zinazotoka juu. Kuna watu hapa duniani wanategemea nguvu za irizi, wengine wanategemea nguvu za uchawi, za tunguri, nguvu za majini, nguvu za mapepo, nguvu za kishirikina. Lakini sisi wa Kristo hatutatafuta irizi wala majini wala uchawi. Tunayo nguvu inayotoka juu mbinguni, uweza ushukao kutoka juu. Iko mamlaka, iko enzi.
Amina.
Halo.
Hello.
Hii nguvu sio ya kidunia, hii nguvu sio ya ulimwengu, hii nguvu sio ya kubabaisha, ni nguvu za Mungu mwenyewe aliyeziumba mbingu na nchi. Ile ile nguvu yake aliyotumia kuumba mbingu na nchi, anaituma jioni ya leo kwenye maisha yako. Itakuja kufanya kazi, iko nguvu kutoka juu.
Amina.
Sisi Dar es Salaam kule, sijui kwenu hapa, lakini umeme ukikatika Jiji lote linakuwa zii, kimya, watu wanalala mapema, hakuna story, hakuna ukisikia kelele labda wao wanatumia generator au sola, lakini kwa kawaida umeme ukirudi utasikia shangwe, hata waliolala wanaamka. Utasikia vikelele, vigelegele, vificho, watu wanasema huo. Kama unavyoona umeme unavyobadilisha maisha, umeme ukikatika jiji linapoa, umeme ukirudi jiji linachangamka. Mimi nakwambia maisha yako yanaonekana yamepoa kwa sababu umeme ambao ni nguvu za Roho Mtakatifu hazikuwepo. Jioni ya leo umeme utarudi kwenye maisha yako, nguvu zitarudi, mamlaka, mambo yatabadilika.
Amina.
Nimalizie kwa kusema habari za Pentekoste. Mnakumbuka ile siku ya Pentekoste? Roho Mtakatifu alikuja na ishara mbili, si ndio? Ishara kwanza moto, ishara pili upepo, si ndio? Kazi ya moto ni nini? Tunaenda kumpokea sasa hivi hapa. Atakuja na moto huo. Hamjui kazi ya moto ya kwanza, moto ni kuivisha kitu. Kuna mambo ulianza mipango ingine, mlianza ujenzi hamjamaliza, mlianza biashara zilishia katikati. Kuna mambo hayaivi kwenye maisha yenu, watoto wanaishia katikati shuleni, watake shule. Kazi ya Roho Mtakatifu ni kuendeleza mambo, kazi ya moto ni kuivisha. Mimi nataka nikwambie, mipango iliyokufa kwenye maisha yako, mipango iliyoishia njiani, Roho Bwana akija anaenda kuivisha, Roho Bwana anaenda kubadilisha mambo. Kazi ya pili ya moto,
Yeah.
kazi ya pili ya moto ni kuleta mwanga.
Amina.
Tumechoka kusali na wachawi na waganga na washirikina. Giza lazima liondoke kwenye kanisa, giza liondoke kwenye mitaa, giza liondoke mjini. Haleluya!
Amina.
Hii ndio kazi sisi tulionao Karismatiki. Tumepewa Roho Mtakatifu tuliangazishe kanisa. Saa imefika Mkarismatiki ujaze nguvu za Roho Mtakatifu. Ukiingia kanisani, mchawi asisali na wewe, mganga asisali na wewe, mshirikina asisali na wewe.
Amina.
Kazi ya moto ni kufukuza giza.
Amina.
Na tunamshukuru Mungu, Baba Askofu jana amekuja hapa, hata mngekataa tayari imeshakuwa, mitandao imesha nakili na amerekodiwa. Alisema, wanaokumbuka jana, alisema wazi kwamba karismatiki imeruhusiwa kwa Papa toka Vatikani tangu Baba Yohani Paulo wa Pili.
Hivi?
Tuko halali, tuko rasmi, tuko vizuri, tuko sawasawa. Ni maneno ya Baba Askofu.
Amina.
Halo, sisi tuna Roho Mtakatifu, manake tuna mwanga, ule ni moto.
Halo.
Na siku zote kule Dar es Salaam, siku moja umeme ulikatika bwana. Umeme ulipokatika, baba mmoja sasa kuna giza, akasema choo chake kilikuwa cha nje, kuliko niingie bafuni nioge, akasema kuna giza, naoga hapa hapa uwanjani. Alipovua nguo akaanza kuoga, katikati ya kuoga amejipaka sabuni, umeme bwana ukarudi ghafla. Oh, watu wanashangilia. Katikati ya kuoga akapiga kelele, akamwambia we mtoto, zima taa. Ndivyo ilivyo ndani ya kanisa Katoliki. Kuna watu walikaa vibaya, ghafla umeme umerudi, taa imewaka. Tunawasha taa, hatutazima taa, itaendelea kuwaka, itaendelea kuangaza. Haleluya, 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 amen. Kuna watu walikaa kwenye kanisa walifikiri kama vile Yesu alivyoingia kwenye hekalu, waliligeuza hekalu pango la wanyang'anyi. Ndivyo ndani ya kanisa Katoliki kuna watu wamekaa kanisa wamekaa vibaya. Sasa umeme ulivyorudi ambao ni Roho Mtakatifu ndani ya karismatiki, kuna watu wanakasirika, wanatamani taa izimwe. Hatuzimi taa, wakae vizuri.
Haizimiki.
Halo, piga kelele, sema taa imewaka, haitazima.
Haitazima kamwe.
Amen. Mungu akubariki sana. Asante sana. Haleluya. Ushauri mimi ninao wapa hao watu, kwa sababu wao ndo wamekaa vibaya, hata kama mikao yao ndani ya kanisa haitakaa vizuri, wanaogopa tutafichua. Ushauri wa bure kwamba tunawaambia taa tuzimi, ila wao wakae vizuri, wavae nguo, wabadilike, wawe sawasawa na Yesu, wawe sawasawa na Mungu, lakini taa haitazimwa.
Vaa nguo.
Halo. Sema kwa sauti, ushauri wa bure.
Shauri wa bure.
Leo nakwambia kama unampenda Yesu na wewe ni mkarismatiki sasa, tembea kifua mbele. Baba Askofu jana ametupa ujasiri hapa, tutatembea kifua mbele, tutatangaza Injili, tutahubiri, tutasimama imara. Amen, amen, amen. Halo. Lakini kazi nyingine nimalizia ya moto. Moto huwa una kazi ya kuteketeza Bwana.
Amina.
Hata kama ni chuma kinayeyuka kinakuwa uji katikati ya moto.
Amina.
Kwa hiyo Roho Mtakatifu akikaa ndani yako, hakuna uchawi utakao survive, utateketezwa. Mapepo majini, nguvu za giza, uganga, kazi ya moto ni kuteketeza.
Amina.
Kaka yetu ameshuhudia hapa, alikuwa na kifafa ndani ya wiki, ameshuhudia, ameshiriki kongamano siku zote 10 hajaanguka tena kifafa, maanake kimeteketezwa na moto lao, moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Yesu Kristo.
Amina.
Lakini wacha nimalizie kwa kusema kidogo tu habari za upepo. Roho Mtakatifu hakuja tu na moto, alikuja na upepo. Wanasayansi na wanajiografia duniani watakwambia kati ya vitu vyenye nguvu sana, forces duniani, hakuna kitu chenye nguvu kinachotisha na kuogopesha kama upepo. Upepo is number one. Upepo unatisha.
Amina.
Na katika matukio yaliyowahi kutokea duniani, upepo umeleta maafa kuliko matukio mengine yoyote makubwa. Hakuna kinachozidi upepo. Waulize watu waulize wa Japani, waulize wa China, waulize wa Marekani. Kuna vitu vinaitwa vimbunga. Hata juzi juzi hapa watu hali ya hewa wakatuambia kuna kimbunga kilikuwa kinaitwa kimbunga Hidaya.
Hidaya. Kimbunga Hidaya.
Kuna kingine kilikuwa kinaitwaga kimbunga Jobu.
Jobu ndo gani?
Si vina majina gani? Vinatishaga. Na uliona vilitokea kule ndugu zetu Mtwara kidogo alipata shida, japo kilitokea kimbunga. Kinachoitwa kimbunga ni kitu kibaya. Vimbunga, tsunami, sijui tufani, hivyo ni vitu vibaya. Ni upepo unaovuma kutoka baharini, unayumbisha maji ya bahari, unaumusha ile bahari, inainuka, inakuwa mawimbi yanapanda kule juu, hiki kima kiende mara 5 juu. Kule Marekani iliwahi kutokea tsunami, maji yanayotoka, upepo unahamisha bahari, maji yote ya bahari yanakuja kwa kasi, kwa spidi. Ndio maana kimbunga huwa kinapimwa kwa spidi, na wataalamu wanasema kina spidi gani, kina kasi ya namna gani. Yaliingia Marekani, yalivunja magorofa gorofa 40 kule juu, linaanguka chini, linarojoka kama uji, linaweka chini. Upepo ukitaka kupita hapa, kama ukuta unazuia, ili jengo linazuia, upepo unaweza ukabeba ili jengo kalikuta Dar es Salaam ufukweni kule pwani. Upepo hauzuiliwi na chochote.
Amina.
Tsunami China, Japan. Haleluya, haleluya.
Amina.
Kwa hiyo kwa nini alikuja kwa ishara hiyo upepo? Inamaanisha Roho Mtakatifu anatueleza kwamba yeye amekuja na nguvu, na hiyo nguvu ukipokea ikiwa ndani yako, hiyo nguvu haitashindwa na jambo lolote hapa duniani. Ukitaka kufanya kitu chochote utafanya. Hiyo ni nguvu ya kukuwezesha kila kitu. Kwa maana Maria alipoambiwa na Gabrieli kwamba utazaa mtoto, Maria alisema, akajiona ni binti likasichana kenye bikira tu kamejitunza, kamuuliza Gabrieli, litakuwaje neno hilo? Mbona ni gumu, sijui mume, haya mambo sijui, bado mdogo, nitazaaje? Mimba si, anaona ni mtihani mkubwa. Jibu la Gabrieli akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako, ndio kitendawili kitateguka. Maswali ulio nayo, shida ulizo nazo, leo Roho wa Bwana atakuja juu yetu.
Amina.
Yasiyowezekana yataenda kuwezekana, yasiyo na majibu yataenda kuwa na majibu.
Amina. Amina.
Piga kelele, sema leo lazima kieleweke.
Leo lazima leo itajulikana.
Sema leo itajulikana, leo lazima nibadilike niwe mwingine. Pigie Mungu makofi mengi na vigelegele na shangwe. Nataka tupate muda mzuri wa kuomba hapa, maombi ya ujazo. Huo upako unakuja leo. Hautahangaika tena kwa mitume wala kwa nani kwa nani. Upako uko hapa leo. Tutapokea nguvu hapa, tutapokea upako na mamlaka na uweza hapa.
Amin.
Naomba funika Biblia yako na daftari lako.
Yeye alimpenda zaidi na sisi tunaendelea kumwombea. Mnajua alifariki mwaka juzi. Kwa hivyo mimi singependa muendelee kuwa kondoo wasiokuwa na mchungaji.
Kwa hivyo nitamteua padre ambaye atakuwa anawaongoza, kwa sababu nyinyi ni watoto wetu Charismatic Katoliki. Na ninawaomba sana wanangu, popote mjitambulishe ni Charismatic Katoliki. Na hiyo Charismatic Katoliki inatambuliwa pia na Baba Mtakatifu toka wakati wa Yohane Paulo wa Pili, alihimiza sana, na hivyo ni sehemu ya utume katika kanisa. Kwa hivyo kama nilivyosema, sisi tungependa kabisa muwe na mchungaji wenu ambaye atawaongoza, muweze kuwa na mikakati yenu mnapofanya mambo yenu, ili msipate kishawishi cha kutoka nje kabisa ya kanisa Katoliki. Kwa hivyo Mungu awabariki sana, na ninatumaini katika kongamano lenu mmetukumbuka, mmetuombea na mmeombea jimbo letu la Njombe.